Ni kweli kabisa, wakati huu tulionao sasa, mwaka ujao utakuwa na uchaguzi mkuu, na unaona kana kwamba siasa zimefungiwa kidogo, kuna break kidogo ya siasa kule nje. Kwa hivyo mahali tu pamefunguliwa, maana kuna watu na watu wanaweza kuja ni kanisani ama misikitini ama mahali kule wanakutana kama kule mazishi, kitu kama kile. Lakini umeuliza ni kana kwamba kuna uhusiano kati ya mambo ya kanisa na mambo ya siasa. Haya mambo ni kama yanaenda pamoja. Najua kwamba tukifuata historia ni kana kwamba mambo ya siasa yalitokana na kanisa. Zamani zilizopita kanisa pamoja na siasa zilienda pamoja, lakini ikafika mahali kwa kuwa na utengamano kutokana na siasa, siasa ikawekwa kando kidogo na kanisa likawekwa kando kidogo, kwa sababu kulikutana ya kwamba mambo ya siasa na governance na ule uongozi hauwezi enda pamoja kama vile kanisa inataka iende, maana miradi ya kanisa ni tofauti, miradi ya serikali ni tofauti, serikali ya kawaida ni tofauti na vitu zake na miradi zake, na kanisa ni hivyo vivyo. Lakini sasa kwa sababu nyakati kama hizi na wakati kama huu wa COVID, wakati mambo ni ngumu, wakuta ya kwamba wanasiasa wananyemelea kanisani, maana wanajua ya kwamba kila Jumapili ama Jumamosi ama wakati ule ufaapo ama wakati wa mazishi watu hukusanyika, na siasa hawezi kuongea na utupu. Siasa, wanasiasa na siasa zao wanapenda kuongea mahali pana watu, wazungumze na wao. Kwa hivyo ni lazima wao wananyemelea kanisa, wanapembeleza watu wa kanisa waingie, mapadri, mapastors, na wakiingia pale sio kwamba ni pesa wanazochukua ili ya kwamba mapasta, mapadri, hata maimamu kama nivyo wangojee chochote. Ile ni kitu ni ya kwamba mahali pale pana umati pale ndio wanaenda. Na kitu kingine ni ya kwamba ama ma politicians ama wanasiasa wao ni watoto wetu, wao ni wandugu zetu, wao ni wadada zetu, wao ni wanakanisa. Wengine tuliwabatiza, wengine waliokokea pale kanisa wameingia katika siasa. Ni vigumu sana kwa kweli kuweza kuwatenganisha tu waseme ya kwamba ninyi hatuwataki, kwa sababu ninyi sasa ni wanasiasa. Tumekuwa na wao kule kijijini, kule mashinani, mule maliko, ni watu tunawajua sana, isipokuwa kuna wengine wanatoka nje. Kwa hivyo hizi vitu zinaenda pamoja na ni vigumu sana kutenganisha ama tu kuwatekeleza ili watoke nje, kwa sababu ni watu wetu, tunakuwa na wao siku kwa siku. Kwa hivyo hatuwezi waambia leo tokeni msije hapa hivi, isipokuwa huwa wanakuja na njia isiyo ya kufaa, kusema ya kwamba wanaletanga pesa kanisani ama wanapelekana pesa kanisani. Wakati mwingine hawapeleki pesa, wakati mwingine ni kwenda kama kwamba wamepeleka pesa, lakini kwa kweli ni siasa wameenda kupeleka pale.